Jiulize, siku hizi 40 za kipindi cha Kwaresima, kanisa limevuna nini kutoka kwako? Jumuiya yako imevuna nini kutoka kwako? Familia yako imevuna nini kutoka kwako? Kijana Mkatoliki, niko tayari nyumbani kuambia jamani, tusali sala. Niko tayari kuambia jumuiani, jamani, jumuiani sisi ndio zamu yetu, twende tuongoze. Kijana, wakikosa watu wa kuimba kwaya katika jumuiya, mazingira yangu, kigango changu, jumuiya yangu, niko tayari kutoka kama mimi ni kijana. Vijana, tutumie fursa ya nguvu Mungu alizotujalia katika miaka yetu hii midogo ili tuweze kushinda kupitia kanisa letu. Vijana, Mungu alitujalia vipaji vingi, lakini tunavitumia ili watu wengine wafurahi. Usifurahishe watu, mfurahishe Mungu wako. Aliyeua ni nani? Wameshindana na kijana huyu ni nani? Ni Alex. Na mkumbuki ndiye aliyesoma masomo jana kanisani. Wanafunzi mkienda huko, mnakotembelea huko wenye madhambi dhambi ni nani? Waliowakamata jana ni wale, wakumbuke wale ni wanakwaya wa TYCS wale, wakumbuke wewe. Kijana, linda jina la kanisa, linda jina lako. Watakatifu walinda majina yao, na majina ya watakatifu linaanza na kwa Kiingereza ST, maana yake ni nini? Saint. Tuko pamoja? Saint George, mkienda mtaangalia Saint George. Lakini chanzo cha herufi hizo mbili ni kirefu sana. Walikuwa majamaa majambazi kipindi hicho. Na katika mambo ya ufalme wa Waroma, kitu ambacho walikuwa wameiba, walikuwa wanaweka chuma kwenye moto, wanachora herufi mbili hapa usoni. Waliiba kondoo. Na kondoo kwa Kiingereza wanaitwaje? Inaanza na nini? Na kwa Kiingereza mwizi anaitwaje? Thief. Naanza na herufi gani? Wakaandika ST, sheep thief. Wakawachora hapa wawili. Majamaa waliona aibu. Waona dhambi zetu vijana zinasababisha aibu. Dhambi inasababisha nini? Aibu. Utakimbia kwenye jamii, utaogopa kuishi na watu, kila wakati unaona wewe haufai. Wale majamaa akasema hapana, tukimbie, tutoke hapa. Wakatoka, lakini mmoja wapo akasema mimi ngoja nijiue, akajinyonga. Yule mwenzake akasema ngoja nihamie sehemu nyingine ambako wanijui. Kijana yule alipofika huko ambako ajulikane, akaanza kufanya matendo mema. Lakini anapoendelea kukua, hapa maneno yale yanapanuka. ST inamaanisha mwizi wa kondoo. Watu wakaanza kujiuliza, huyu jamani wa wapi? Kwa nini walimkosea mpaka kumchora vitu hivi? Wakasema hapana, kulingana na matendo yake jamaa huyu inawezekana alikuwa mtakatifu, wakamchora saint hapa kwa kifupi. ST kaanzia hapo kutumika. Na mimi matendo yangu leo yana uwezo wa kubadilika. Kama ni mabaya yanakuwa matendo, kama nazaa matunda, naota matunda ambayo ni mabovu, yana wadudu, yanakasirisha watu, wananichukia. Mimi kama kijana leo ambaye nimehudhuria mafungo ya kipindi cha Kwaresima 2024, niweza kubadilisha nikawa kijana ambaye nazaa matunda yanapendeza mbele ya Mungu na mbele ya binadamu wenzangu. Niwalike vijana wa Kayanga waliohudhuria mafungo ya leo, nyote kwa uwezo wenu, kwa nguvu zenu zote, msimame tena tuweze kuinua vijana wa kanisa kuu Kayanga, tuweze kuinua ujana wetu uonekane katika jimbo la Kayanga, tuweze kuinua uongozi na uwezo wa vijana na imani yetu yote iweze kuonekana katika Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba pia niwashukuru na ninyi VIWAWA kwa ujio wenu, kwa mahudhurio yenu, kwa mwitikio wenu. Wakati namwalika Baba Padre kwamba aje atuongozee mafungo ya mwaka huu, nilikuwa na shaka kidogo. Nasema hivi, nikimwalika Father anatoka mbali kule Kyerwa, achome mafuta yake, barabara ilivyo mbovu. Leo wakati anakuja asubuhi, simuona amechelewa, amekwama kwa sababu ya barabara. Amefika akakuta barabara imefungwa, akaenda kuzunguka tena sehemu nyingine. Sasa nikaa najiuliza, akija na asiwakute ninyi itakuwaje? Atanifundisha mimi peke yangu na sister labda, lakini mwanyeso ni abisi mwagandagaza njini kila. Naomba pia niwashukuru na ninyi VIWAWA kwa ujio wenu, kwa mahudhurio yenu, kwa mwitikio wenu. Wakati namwalika Baba Padre kwamba aje atuongozee mafungo ya mwaka huu, nilikuwa na shaka kidogo. Nasema hivi, nikimwalika Father anatoka mbali kule Kyerwa, achome mafuta yake, barabara ilivyo mbovu. Leo wakati anakuja asubuhi, simuona amechelewa, amekwama kwa sababu ya barabara. Amefika akakuta barabara imefungwa, akaenda kuzunguka tena sehemu nyingine. Sasa nikaa najiuliza, akija na asiwakute ninyi itakuwaje? Atanifundisha mimi peke yangu na sister labda, lakini mwanyeso ni abisi mwagandagaza njini kila. Mheshimiwa Padre Alex, haya ni mafungo ya kwanza ya Kwaresma kwa chama cha kitume cha VIWAWA hapa parokia ya Kanisa Kuu Kayanga. Kwa muda ambao nimekaa hapa, nisijue kama hapo kabla yalishafanyika, lakini kwa muda ambao nimeishi hapa, hii ni mara ya kwanza. Kumbe sisi tumetengeneza historia na Padre Alex Sefuma ametengeneza historia ya kuwa kiongozi wa kwanza wa mafungo ya vijana parokia ya Kanisa Kuu Kayanga. Nina imani miaka inavyoendelea mwitikio utakuwa mkubwa na tutafanya makubwa zaidi ya haya. Nipende tu kusema hivi kwamba huu ni mwanzo. Kama ni mwanzo tumeanza hivi, basi tusirudi nyuma, tutie buti, tuvute socks ili miaka inayokuja. Mafungo sio kwa sababu ya wingi tu, ila kwa kujua ni kitu gani tunakifanya katika mafungo. Sababu mafungo ni safari ya kiroho ambayo unaona imetamatika kwa adhimisho takatifu la misa. Tumekuwa kwenye hija yetu ya kiroho. Kumbe ni waombe sisi tuwe mabalozi wa vijana wengine kule vigangoni mwetu, majumbani mwetu na sehemu zote ambazo tunafanya kazi. Tuambie kama mwili unavyohitaji chakula ili uweze kustawi, vivyo hivyo roho inahitaji chakula ili iweze kustawi.